Asubuhi ya tarehe 15 mwezi ukiwa ni wa 9 mwaka 2024, tunazungumza upande wa klabu bingwa barani Afrika, wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Young Africans walikuwa nchini Ethiopia kwa kibarua ambacho walikuwa nacho. Wamefanikiwa kuondoka na goli moja la Prince Mpumelelo Dube. Buguruni Sheli, eneo ambalo tumechagua asubuhi ya hii leo kuzungumza na Seifu, lakini kubwa hasa leo linalokwenda kujili majira ya saa 2 kamili za usiku sawa na saa 1 kamili za jioni kwa upande wa nchi ya Libya. Simba Sports anakwenda kukutana na Al Ahli Tripoli ya kule Libya. Vipi wao matarajio yao wana Simba ambao wako hapa Buguruni Sheli? Nafahamu pia yapo majina makubwa ambayo yanasikika kwa sajili zake ambazo zimefanyika katika nchi hiyo ya Libya upande wa klabu ya Al Ahli Tripoli, kuwa ni sajili kubwa na ni za gharama kubwa zaidi kilingania usajili wa kikosi cha bilioni 7 ambacho kimetua nchini Libya. Buguruni Sheli, eneo ambalo leo tupo kupata madini kuhusiana na kile ambacho kimejili jana na ambacho wanatarajia kukiona katika game ya hii leo saa 2 kamili usiku moja. Ibana Seifu, wali gani?
Namshukuru Mungu niko sawa. Mimi niko buheri kabisa.
Salama bin Salimini.
Namshukuru Mungu kwa hilo na umenikuta salama na tunaendelea na michakato yetu, taratibu zetu zile zile za kila leo.
Naam. Ebana, jana walikuwa ni wawakilishi wa klabu bingwa barani Afrika. Awali alikuwepo Azam Football Club, lakini akaondoshwa mapema zaidi na APR ambao wao jana wametoka sare ya bao 1-1 na Pyramids. Kama Azam angepita basi angekutana na Pyramids, kwa hiyo Pyramids wangekutana na Azam Football Club. Turudi kwenye mchezo wa jana Seifu, Young Africans ardhi ya ugenini, bao moja walilolipata ni bao ambalo limewapa njia nzuri zaidi wanapokuja nyumbani. Game yewe ulitazama vipi? Namna ambavyo umetazama wapinzani wa Young Africans, lakini namna ambavyo Young Africans walikuwa wamejipanga kutafuta ilo goli kwa wapinzani wao CBE.
Mimi kwanza nianzie sifa zenyewe za vilabu. Mimi nilitazama jana mpira Young Africans na wale CBE wanaitwa CBE. Kwanza kitu ambacho nilikiona jana ni kuona uchanga sana wa klabu ambayo imekutana na Yanga. Na mimi nilitegemea mechi ya jana Yanga walikuwa wanamalizana nao wale jamaa, ili wale jamaa watakapokuwa wamekuja huku wapunguze wachezaji au wapumzishe wachezaji wengine, kwa maana ya kurudi katika ligi yao na kuitwaa tena. Kwa maana ukiwapata timu kama ile ukawachukua goli 3-4 nyumbani kwao, unakuwa yani umemaliza biashara. Ukija unawaambia kina Nzinze na wenzao, nendeni uwanjani kachezeni mechi, kwa sababu mechi ilishafanyaje? Ilishakwisha kule. Lakini jana nimeona vitu vitatu vya kimpira. Kitu cha kwanza inawezekana ni matumizi ya muda mrefu ya wachezaji wa Yanga. Kwa sasa wamefika wakati wanatakiwa wacheze mpira ambao upo katika mwili. Yaani umetumika muda mrefu, uwezo ule uliokuwa unaufanya hauwezekani tena. Kukimbia kwa wakati, kwenda kwenye nafasi kwa wakati, kukaba kwa wakati. Mimi binafsi sio tu kwa sababu ni Simba, niseme nilikuwa nawaona Yanga wanarukaruka, kwa sababu kitaalamu mechi ya jana huwezi kuzungumza CBE by Yanga, sio kweli. Unazungumza Yanga ubunifu, unazungumza Yanga kwenda na mpira, yani unazungumza Yanga katika utawala wa mpira, kwa sababu Yanga wamewatawala mwanzo wa namba ya wachezaji, wachezaji wenyewe, masajili ya vilabu, uzoefu wa kombe, kwa sababu wale miamba ndo mara ya kwanza wanacheza, ndio mara ya kwanza, yani ni wageni, hawana wanachojua katika mpira. Wanachojua wao ni kuchukua mpira na kwenda nao golini, hawana mbinu zozote za kimpira. Yani Yanga walikuwa salama. Mechi hizi nina hakika huwezi kwenda kupangwa katika makundi ukawa salama uwanjani kama walivyokuwa Yanga jana. Jamaa hawana mashabiki jukwani kwamba watawasapoti, hawana uwezo wa kusema tutafsiri mpira kwa mchezaji mmoja mmoja. Sasa mimi nimeona tu Yanga jana ni watu ambao sijui kwamba ni ile hali ya wametumika muda mrefu au ndo uwezo ulipoishia kweli, kwa sababu mpira bwana ulivyo una tabia moja, huwa naisemaga mara kwa mara na sitoacha. Mpira tabia yake kuu, kuna muda unachezwa na hamasa. Yaani tunaweza kuhamasisha timu ikacheza kwa sababu imepata ushindi mechi ya kwanza, mechi ya pili wakachukua nisemeje kwa lugha ya Kiswahili, ile hamasa ile ile ya mechi ya kwanza wakacheza mechi ya pili. Hawa wanaweza wakacheza hata msimu mzima na wakakupa ubingwa.
Lakini kuna msimu wanatakiwa watoe sasa vile viwango katika mwili, sio tena hamasa. Yaani ile hamasa ishazoeleka, wanatakiwa watumike. Wanaweza kufeli kutumika kwa sababu hizo. Sisemi moja kwa moja Yanga ilikuwa hivyo, lakini naanza kushtushwa kwa sababu ni mechi ya pili. Ukitoka mechi ya Yanga waliocheza na Kagera ya ligi, Yanga walicheza chini ya kiwango, sio kiwango kile tulichozoea kuwaona. Lakini na jana, niseme jana ndio wamecheza chini ya kiwango zaidi, kwa sababu alau hiyo mechi na Kagera kuna mazoea ya kujuana wachezaji. Kagera wanafahamu nani mikimbio yake ikoje, wakafunga njia. Wale wa jana hawafahamu. Huyu Dube mwenyewe aliyepata goli amekosa magoli ya wazi karibu mawili au matatu. Huyu Stephane Aziz Ki amekosa goli la wazi kabisa. Clatous Chota Chama yeye na goli. Sasa kumekuwa hakuna tofauti na Simba ya mwaka jana. Zinakwenda kufanana kwamba nayo ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi, kutafsiri nafasi ni tatizo. Sasa ukija kwa watu wenye mpira wao, maana yake ukitoka safu hii michujo miwili umepita, mchujo wa chekechea umekwisha, mchujo wa first round umekwisha, unakwenda kukabiliana na watu makundi. Maana yake unaletewa watu ambao ukitengeneza nafasi sita ukakosa nafasi tano, yeye akitengeneza tatu atakuadhibu, itasomeka 3-1, tayari umekosa matokeo. Hicho ndo nilikiona mimi kwa Yanga jana. Niliona wamecheza mpira aisee, huwezi kuzungumza kitaalam, sijui.
Credit kubwa wapewe CBE kwa namna ambavyo ushiriki wao wa mara ya kwanza first round, na wao pia wameonyesha kuwa si timu ya kubeza kwa sababu ndio mara yao ya kwanza, lakini wamempa heshima yake mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye,
Na ukiwauliza kafu saizi watafsiri mechi ya jana, wao watawapa CBE kila kinachostahili kupewa. Yaani wakitafuta man of the match atapewa CBE. Wakitafuta mchezaji alijituma, yani CBE watachukua vitu vyote, kwa sababu mchezo wa mpira mzani ni msingi mkubwa katika mchezo wa mpira. Lakini mzani hauendi tu katika kusajili, mzani unakwenda katika uzoefu. Huo uzoefu labda nikumbushe mfano mwaka jana, sidhani kama kuna mtu alikuwa anasema bingwa wa klabu bingwa anaweza kuwa national. Hamna. Kwa sababu tumetoka katika AFL, bingwa alikuwa Mamelodi Sundowns. Watu wakarudisha kwamba Mamelodi alikutana na hizo timu kina National na wengine.
na bado aliweza
Aliweza kupata matokeo, yani sio kwamba eti alipata kabisa matokeo, maana yake tulimrudishia. Lakini hatima yake nini? National kwa ukubwa wake na uzoefu akahama kutoka kwenye kombe moja akarudi katika kombe jingine. Huku nilicheza kwenye approach hizi, huku nakuja katika approach nyingine. Kwa maana jana waliokuwa wanatazamwa kucheza mchezo, kuutawala, kupata matokeo makubwa ilikuwa ni Yanga. Mimi sitakii Yanga mema kwa sababu mimi ni Simba, yani automatic iko hivyo. Lakini nilikuwa nachelea kuwabeza Yanga kwa jana kwa sababu nilikuwa natambua wanapata matokeo zaidi ya goli tatu. Nikithubutu kuanza kuwabeza na kuja kujibu nini? Nilichokwenda kukiona tena, na baadhi ya mashabiki wanatusumbua, maanake mimi siendi tu kuzungumzia eti viongozi wa Yanga wanasema, mimi nazungumza na mashabiki pia kwa sababu ni watu nakaa nao kwa muda mrefu. Mashabiki wanachotuambia wanakopi na kupesti kutoka katika kombe lililopita la klabu bingwa. Kama hiki ndio kiwango chenyewe cha Yanga, vile wanavyokopi na kupesti, sidhani robo finali.
au waone.
Yani hata kwa bahati mbaya, nirudie, sisemi kwa woga, kama nilichoona ndio wanakopi na kupesti kile cha mwaka jana. Hii hawaendi kwa sababu hiyo ya mwaka jana ambayo ilifanya hicho kilichofanya, ulikuwa unaiona Yanga inataka iko kuanzia raundi za chini na hata huko katika makundi yenyewe ulikuwa unawaona, lakini jana mimi nawaona Yanga ambao ungeigeuza tu ile timu.
Umezungumza kuhusiana na wachezaji kutumika kwa muda mrefu, lakini nikizihesabu mechi ambazo wamezicheza kwa haraka haraka hivi karibuni, achilia zile mechi ambazo walikwenda kushiriki kule South Africa, mechi za kirafiki, lakini zilikuwa zina ushindani ndani yake. Hapa nyumbani wamecheza ngao ya jamii kwa maana ya Simba pamoja na Azam mechi mbili. Wamecheza mechi ya Vital O home and away, wamecheza mechi ya Kagera, mechi tano ambazo wamecheza kabla ya kwenda kukutana na CBE. Tafsiri yako ya kwamba wachezaji wametumika sana, wametumika kwenye maeneo yapi au nini ambacho unakikusudia kwa misimu iliyopita au kwa msimu huu?
Yani hivi vilabu vyetu havina kawaida kufanya masajili ambayo yanafananisha viwango. Alau kipindi hiki ndo tunasogea kidogo, unaona alio katika benchi anataka kufanana na huyu mtu. Lakini ukichukua Yanga hii miaka miwili tuliyotoka nayo, wametumia wachezaji wa aina ile ile na ni wale wale. Yani Baka alikaa Sentafu Baka akasaidiana, labda sasa hapa ndo kidogo alikuwa anagawana, labda Bakari, kuna siku unamuona Dickson Job, umeona, lakini unajua nitakutana na Baka, Bakari au Dickson Job. Maana yake kwa msimu wa kuanzia klabu bingwa wakati ule Azam Federation, sasa hivi benki gani? CRDB benki, umenielewa vizuri? Utawaona wao kulia, labda tuseme hao ndo wameanzia tu mwaka jana, msimu wa mwaka jana, lakini ametumika msimu mzima, manake alipokuja hakukuwa na mtu mwingine. Ukiangalia Khalid Aucho misimu yote kwanza ambayo hawakuwa na ubingwa na mpaka msimu wakiwa bingwa, manake ndo huyo huyo Khalid Aucho. Sasa kwa kuwatumia vile vile likizo ndogo hii tulioipata, mimi naita tu ni likizo ndogo, ni ya kama mwezi mmoja, bado mwili wa mchezaji uliotumika mwaka mzima katika vikombe tofauti hautoshi kuwa na mapumziko na uthubutu wa kujaribu. Sasa tumwambie kaa benchi ili tumweke mtu mwingine, inakuwa issue. Yani ingekuwa kama sio issue ya kuchoka. Nilimuona huyu Pacome akionekana katika hali na kiwango chake kile kile, maana yake Pacome si ndio kina Aziz Ki, Pacome si ndio kina Dickson Job. Kwa nini Pacome anakuwa vile vile, hawa hawakuwa vile vile? Ndege moja, mwalimu mmoja, gym moja, chakula kile kile. Sasa Pacome ametumika msimu wa mwaka jana tu, tofauti na Stephane Aziz Ki, manake ni msimu wa tatu, mguu wake ukiwa Yanga wanahitaji ukatafsiri mpira. Hiyo ndio shaka yangu. Niliposema kutumika sana, nazungumza misimu na aina ya mechi, sababu hivi twende, mechi zinakuwa nyingi, ligi hiyo federation ya TFF, unakuja labda klabu bingwa, umeona wachezaji unatumia hao hao ukitaka matokeo kwa kusema tunataka heshima. Huko ndo unasema yawezekana wamechoka, kwa sababu mimi sitaki kwenda kama watu wengine, nitakosa ushahidi kwamba sijui wanakunywa nini. Kama wanakunywa hiyo watakuja kudhibiti watu wengine, mimi siko huko. Lakini matumizi makubwa ya hawa wachezaji yanaonekana, wachezaji wanaanza kushuka siku mpaka siku, na umetaja mechi tano mfululizo ambazo zilianzia siku yao ya Mwananchi, wakacheza South Africa, wakaja kucheza nani ngao, sawa. Ukiwatazama Yanga walikuwa na hali, yani mtu wa Yanga ukimwambia mechi ya jana akachukua hizi mechi zilizopita alikuwa anaipa matokeo ya goli 4. Ukimuuliza saa hizi atakujibu kwa sababu ya ushabiki tu, lakini majibu ya msingi yatakuwa hayapo, kwa sababu alichokiona jana na yeye hakukitamani. Sasa mimi siamini kwamba Yanga wanazidiwa mpango mkakati na timu ambayo haifahamu hata ifanyeje. Na alau basi ingelikuwa ni nchi ya kimpira, yani ni nchi ambayo labda umekwenda kwa mfano South Africa, Orlando akuwepo, yupo Kaizer Chiefs, au Kaizer Chiefs wakuwepo, imepanda timu daraja ikachukua kombe. Kaizer wanaweza kumpa mbinu za kimpira yule mtu, bwana sikiliza, anza 1 2 3. Ethiopia St George and hawa ambao bado wenyewe katika ulimwengu wa mpira ni wachanga, wanajitafuta. Kwa hiyo mimi niseme kwa hali ambayo nimeiona jana kwa Yanga, kama ndio hali yenyewe ile, robo finali hiyo itakuwa katika simu, itakuwa wanawapigia wenzao huko, kuna robo inaendelea.
Ushindi waliopata unakupa wasiwasi wa kuitazamia Young Africans kwenye mbio za kulitafuta kombe la ligi kuu, lakini nafasi ambayo wao wanahitaji raundi hii upande wa klabu bingwa Afrika, wanahitaji kuvuka pale ambapo walishindwa kuvuka kwa msimu jana. Linawezekana kwa jicho la kimpira kama hali itaendelea kuwa hivi.
Kwanza nikwambie bwana Jafet, yaani ukihitaji miujiza katika mpira twende Tanga nikakuonyeshe waganga uwasajili wacheze. Mpira ni mchezo wa wazi, hauna miujiza. Mshabiki wa Yanga alipovimba mtaani kuonyesha ana timu bora, haikuwa katika miujiza, ilikuwa ni uwezo wa timu yake kutafsiri mpira basi. Sasa kama leo tutahama sasa, yani mashabiki wa Yanga watahama kutoka katika huo mpira waliokuwa wanazungumza wakawa wanapiga ramli. Mimi sasa nifurahi kwa sababu mimi naitakia mabaya Yanga. Lakini nilichoona jana ndio mpira, ndio nauzungumzia huo, sio miujiza kama wao walivyoizungumza Yanga bora katika pitch. Nasema hivi, hiki ninachokiona kimekuwa mara ya pili sasa. Nimeanza kwenye ligi na katika ligi nikatoa mwangaza mwingine, nikasema pengine kwa mazoea, kwa sababu ligi zinachezwa katika ugumu sana. Nimewatazama wakiwa ugenini, Yanga wanamfunga Mazembe hapa 4, wanaenda kumfunga Mazembe 1 sijui nyumbani kwake. Yanga wamekwenda kucheza, yani usidharau kwamba ilikuwa shirikisho, hapana. Yanga wameenda kucheza South Africa na wale Marumo wale, unawaona Yanga South Africa wanadai, Tanzania wanadai. Mimi mpaka na hofu, yani nasema Yanga hawezi kuchukua kombe hili kwa uzoefu wa Usma.
Lakini una hofu, unasema hapana. Yanga wanatafsiri mechi kokote walipo, ndio iliitwa bora. Ndio ilianza katika utabiri wa kutaka iende nusu fainali. Sasa inazidi kushuka kila kukicha. Si ndio naona? Yaani nilichoona jana, sitaki miujiza, nimeiona Yanga, nimeiona ikicheza na timu ya kawaida inapata matokeo kwa ugumu vile. Si kweli hata ukileta ramli, tupige ramli na sisi. Kama ni mpira ile hali ibadilike. Ikiwa vile simu, yani waandae tu vocha nyingi kwa sababu Yanga wana urafiki na Mazembe, Mazembe atakuwepo kule. Ya wanampigia Mazembe, robo inaendelea. Mazembe wajibu ndio, yani wao hawamo kwa hali ile niliyoiona jana. Kama watabadilika, kuna namna nyingine huwa wanatumia, waitumie mapema. Yani wameonyesha kuwa ni timu dhaifu, dhaifu na dhaifu kweli. Ile jana utatoa credit zote kwa wale mabwana. Ni hivyo, bi yangu ni hayo kwa Yanga. Ni wasii, yani kwa sababu rais wao alisema vizuri, sina shaka naye, naungana naye. Alisema tusidanganyane kwa hii Yanga ilivyo, hatuwezi kuchukua klabu bingwa hii. Sasa sio kuchukua tu, kwa sababu nusu ni dalili ya kuchukua. Juzi nilimwambia mtu mmoja hapa, bahati mbaya si watu wa Yanga mnapata adhabu kubwa. Tunawafundisha mipira, wanatutukana, yani ni wanafunzi wasio na adabu. Yanga ni wanafunzi wasio na adabu. Yaani unawafunza mpira na matusi wanakutukana. Nilimwambia juzi wa Yanga.
Sasa hao ni mashabiki. Sawa.
Na hata viongozi wao kwanza sisi wanadai kitu sio chao na wamekomaa kabisa na waandishi wa habari. Kuonyesha hivi mkataba kwa mujibu wa sheria ni kosa.
Tutaenda huko, tutaenda.
Na tutawafundisha taratibu. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Yaani mpira tunawafundisha na matusi tunapata. Juzi mimi nilitoka kuambia jambo hapa la kimpira. Yaani mimi bwana nikwambie, mimi siamini katika ramli na mpira. Mimi siamini katika ramli. Yaani ukubwa ilionao Simba Afrika hapa nanong'ona kidogo kwa sababu wana tabia ya kukasirika na matusi. Ukubwa walionao Simba Afrika ulitafutwa kwa vipindi endelevu. Ukubwa wa Yanga wa kujikuza kupitia vyombo vya habari ni tatizo. Ndio maana alisimama huyo mwenye timu yake akasema haiwezekani kwa sababu mpira si ramli. Mashabiki wanasema inawezekana kwa sababu uzuri wa shabiki hana dhamana. Unaweza kumzungumzia shabiki huwa hana dhamana. Na yeye haendi katika place eti kwenda kuihadisia timu katika dhamana. Yeye akifika kwenye press anatamba. Sasa alau sisi kidogo kuna sifa za uongozi. Yaani mimi unaizungumza na mimi alau ni kiongozi. Simba huwa wanaamini watu zao hata walikuwa huko nje kwamba ni viongozi wataiwakilisha Simba. Sasa kwa Yanga mimi nisimamie hapo kusema Yanga warudie wanaoyafanya. Kama issue ni kuruka mageti, waendelee kuruka mageti, wapigwe fine ijapokuwa wanatia aibu, ili waendelee kuwapa imani watu wao. Leo watu wa Yanga wanatia huruma. Pita, haki ya Mungu na kamera yako. Kama unamjua mtu wa Yanga yote, wewe mpe maiki msikilize. Anaweza kukupiga ngumi na wameshinda.